Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Barnaba, mambo vipi?
Bwana, what's up, what's up?
Kama kawa.
Mwenyezi Mungu
Don't tell me, yani juu mpaka chini. Ah, yeah. Niache kidogo.
ya kwanza kabisa huyu.
Mbali na mziki una kipaji gani?
Mimi mbali na muziki ni mchoraji, producer, sound engineer, bado huko ni muziki, lakini mimi ni mnena maneno ya Mungu mzuri sana. Nikisema hivyo maana ni mhubiri mzuri.
Sasa mimi nilijua utaniambia bondia kwa sababu nimeona.
Hapana, hizi swaga tu za vijana, najaribu kuendaenda na wakati nisipoteze ruhusa kwenye sanaa yangu. Yes.
Okay, nice thing. Bana mazee, kwa baada ya ukimya kimya miezi kadhaa hivi, sasa hivi unatuachia joint moja imenyooka sana.
Ndio.
Tena na mshikaji kutokea nje.
Ndio.
Ah, umenyooka sana. Tuiongelee hii.
Jamaa anaitwa Antonio Sky and this is not my song official, lakini it's a duo. Nimecollaborate kupitia yeye Antonio X Barnaba. Yeye anafanya promotion kwa German na Nigeria, mimi nafanya hapa. So mimi sina track yote official. This is the duo, lakini nimeparticipate na promote hapa kama track yangu, lakini tumejoin kama duo kama wetu wote wawili. Na yeye jamaa ametoka Nigeria lakini he living Sweden sasa hivi.
Story ambazo nimepewa ni kwamba yuko chini ya Pato Ranking.
Ranki, I mean, hayuko chini ya Pato Ranki, yuko chini ya bank, ya Bank W na Timaya, lakini amefanya kazi na Pato Ranki, Bin Money, Morgan, Airtel amefanya naye, amefanya kazi na Wizkid, Davido, amefanya kazi na wasanii wengi wa Nigeria. Lakini kwa sasa hivi pia ni number one artist East Africa kwa Sweden. Ndio msanii anafanya.
Hii hapa ni bonge moja la daraja wewe mazee, kwenda kwa Pato Ranking pale mazee, bonge moja la ngoma linakuja hapo.
Kweli Mwenyezi Mungu ajalie, tusubiri, japokuwa mimi ni mtu au ni artist ambaye sifikiriagi sana kufuata wale zaidi ya wale kunifuata mimi. Because what I believe is my music is that's the best. Nina ndoto ya kuendelea kutanua muziki na mabaa, kufanya nao collab ikitokea opportunity, lakini sina haraka sana kwanza kuapproach kwa sababu eti nimefanya kazi na Antonio yuko chini ya watu nika no. Afu ni washikaji zangu pia, lakini sijakuwaga nao mchecheto na napenda kufanyaga collab na mtu ambaye pia naona tutamatch muziki vizuri, sio tu ile mradi umefanya kwa sababu mtu amefanya, inakuwa sio kitu kizuri.
Barnaba akawa anapiga gita na sauti yake inasikika wakati ndege inapanda juu unaelekea kule mawinguni. Watu wakasema ile deal bwana imetengenezwa kwenye Born to Shine na story kibao. Nikaona pia umepost kupitia Instagram yako ulikuwa kwenye iStore. Hii pia deal imetoka kwenye Born to Shine NR.
Mchongo First Date ulitoka Born to Shine NR ambao walikuwa kama unavyojua Born to Shine NR inaongozwa na Mzazi Dazen akiwa na coordinator wake Msigwa. Wao walikuwa approached kwa First Date, japo walianza kuni approach mimi, lakini ilikuwa under controlling na Born to Shine. PR zote, everything under controlling na wao. So nawashukuru sana kikweli, ni sio muongo, na ni watu ambao wamebadilisha business yangu ya biashara kwenye muziki, kunitoa kwenye hali ya kawaida na kunileta kwenye package. Yeah, nawashukuru sana kikweli, to be honestly. iStore ni imekuja direct kwa Barnaba. Na mimi ni member wa App Store, wa iStore karibuni miaka 4 sasa. Niko nao tangu nafanya na vitu vyangu vyote karibuni ni vya Mac. Natumia even sim, laptop, vitu vingi. Na wao hata studio yangu mara ya kwanza nafunga ndo alifanya equipment za mwanzo kama mashine, pads na vitu kadha kadha. Kwa hiyo wananijua ni member. Ilipofika muda kuni approach kwa miezi 6 kama balozi, ilibidi nichukue hiyo deal na leo nilienda kutumbuiza pale kama kufungua na kutambulisha mzigo mpya our iStore. Kuna iPhone 10 pale zimeletwa, 10X ziko pale, kuna X pia, lakini kuna trackpad zimeletwa mpya za laptop, kuna cover mpya, kuna Retina A6 zimeletwa pale pia mpya. Kwa hiyo wame introduce new product ambazo ziko pale, na mimi nimeenda kama celebrity kwenye kutumbuiza, lakini kama champion ambao nitakuwa nazisemea.
Nice, sawa. Kupitia Instagram ukaposti tangazo la Fiesta pale Dar es Salaam, afu ukashusha na comment na caption ambayo inasomeka mzazi anasema mtoto apigwi ila anafundishwa tu. Afu ikawa connected na vile vidongo ambavyo vilikuwa vinasambaa kati ya Clouds Media Group pamoja na Wasafi, huku Fiesta huku Wasafi Festival. Ikawa yani kama unamaanisha kwamba kina Diamond wale wasipigwe, no, warekebishwe tu kwamba yo mmekosea hapa, nimekosea kuiweka hivyo.
Nadhani hiyo ni mindset yako sio mbaya kwa sababu umeamua kuitengeneza wewe, lakini mimi nimeandika caption tu kulingana na vitu vilivyokuwa. Na usisahau sisi wasanii tunafurahi kuona binafsi wasanii tunafurahi kuona generation ya muziki inazidi kukua, festivals zinaongezeka, kuna muziki mnene, kuna Fiesta, Wasafi.
Imekuja zamani kulikuwa kuna ile tamasha la SM limekufaga, sijui limekwendea wapi. Yeah, kulikuwa kuna Kilimanjaro Music Awards and that's what we want.
Kulikuwa kuna kili.
Tunahitaji hizo vitu streaming, lakini sitopenda kuona watu mbali kadhaa, wadau kadhaa wakaanza kuiweka hiyo chuki kwenye biashara sana, wakati hivi ni vitu ambavyo tunatakiwa tuvifurahie kuja. Sisi ndo wasanii tuko wengi, tunajigawa kupata riziki. So sikumlenga mtu yote, sikulenga tamasha la Wasafi, sikulenga tamasha la Wanene, sikulenga tamasha la SM. Mimi nilichomaanisha ni slogan yetu ya Fiesta, na sisi kwamba tunafanya moja kubwa tarehe 24 ambayo ni kesho, mchongo unadondoka. Kwa hiyo all the best kwa matamasha yote mimi, all the best.
Hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao, Barnaba, you've been in a game for years. Unakitafsiri vipi hiki?
Yeah, it's popular pop star and Big G. Ukiniambia nikwambia na tafsiri nitakwambia tu Big G. What does that mean, Big G? Tunatafuna utaisha.
Comes and go.
Comes and go. Januari kesho kutwa tu hapo tunasahau, tunarudi, we go back to the business. Ni changamoto, lugha za kutishia kama hizi kwenye biashara zinaleta changamoto. Ndio biashara zinapofanana lazima zilete mchuano. Mange anapofungua mange mwenzie lazima kidogo kuna utashtiti. Ni vitu vya kawaida hivyo, ila siwezi kuzungumzia sana haya kwa sababu mimi ni celebrity ambaye natakiwa kufanya shughuli yangu na kuondoka. So sio muhusika sana kwenye mambo. Mimi mwenyewe nitafurahi kuja kuanzisha iTable Sound Festival. Nitafurahi sana.
Hii hapa ni nyundo inavunja ule ukuta tunaojenga au ni tofali inaongeza somewhere hapo?
Sasa sijajua kwa upande wako hiyo nyundo inaweza kaa ina grade gani.
Kwa maana kwamba hii inaharibu sanaa yetu ama inaijenga.
Siwezi kuzungumzia hilo. Kuna watu itawajenga kwenye maslahi yao binafsi. Mimi ukiniambia nikwambie inajenga ina vizuri. Sitofurahi kuona watu wanagombana kwa sababu ya sanaa. Hicho ndio kitu ambacho sikipendi, lakini kuna wengine itawakera, kuna wengine itawafurahisha. It's up to them. Because I am Barnaba and I own myself. Without festival mimi naweza nikaa artist pia vile vile na nikaimba na nikafanya show zangu. Lakini the truth is tunahitaji motivation ya sanaa iendelee kukua. Lakini tusahau pia at the same times mtoto hawezi cheka na baba, jirani anamtukana baba yake wala jirani anamtukana mama yake. Lakini pia we have to giving back kwa mtu yoyote yule ambaye unahisi ame support kwenye maisha yako, sio tu sana nyumbani, masomoni, shuleni. But the best thing is when you're coming to the celebrate, the best thing is communication. The way you look, the present, the way you speak, the way you are. Neno moja linaweza likaharibu appearance, presence na status yako na mention na positions zote ulizonazo. Sekunde moja bomu limekupiga, unabadilika jina. Sekunde hii unageuka unaitwa Chongo Juma. Kwa hiyo nimeongea hivyo kwa maana tukumbuke kusali, kumshirikisha Mungu kwenye kila kitu. We need our bless. Hizi ni vitu vya baraka. Tumekaa miaka iliyopita kina kaka zetu kina Juma Nature, Professor Jay walikuwa hawana hata matamasha. Ilikuwa tamasha moja au mawili, lakini sasa hivi matamasha yanatokea, kuna muziki mnene, kuna Wasafi Festival, kuna Fiesta moja kubwa, si unaendelea vizuri. Tuna ile East Africa Awards siku hizi inafanyika kila mwaka, ala vizuri. Tuna ZIF ile inafanyika Azam wala kila mwaka, watu wa Bongo Movie, ambapo wasanii tunapata nafasi kwenda kuperform kwenye majukwaa. Kwa hiyo mimi I'm really glad and appreciate. Haya mengine nawaachia wenyewe kwa wanaoamini wana mafarakano, lakini sisi, me I'm just coming to lead a business. I own myself when I'm done, ending.
Kuna wasanii wanakuwa part of this. Nikisema nadhani unanielewa. Yani wao wanauchukua ule umedia wa sehemu fulani wanauvaa. Is this good kwenye sanaa yenu? Kwa mfano mimi na Musa tunagombana, na mimi na Musa ni promoters, alafu wewe unauchukua ule udanzo, mimi unataka kujivalisha wewe as an artist. Iko nzuri hii?
Sio nzuri, ndio hicho nilichozungumza hapo, sio nzuri. Yani tusichukue changamoto za kutengeneza sanaa tukazivaa kama chuki za ukweli. Ala vizuri. Pia usisahau inategemea na muda gani. Kama niko kwenye huo msimu, nitakuwa part ya hiyo team because nimeajiriwa tayari and I pay me, because unajua tofauti ya tamasha celebrity, nikilipwa nalazimika kutumika kama kimvuli cha hiyo shughuli. So anything can happen, iwe slogan, pictures, kauli, maneno, post, na ubaya tuko kwenye ulimwengu wa digital platform, wa kuona na kusikia. So kama mimi slogan ninasema moja kubwa, mimi nitapiga tu mkono moja kubwa. Lakini kama slogan nasema Barnaba kunja macho, nitakunja macho. Bana, jamba kidogo, jamba kidogo, nitajamba kidogo.
It depends na slogan. So nitatumikia na nitakaa sehemu hiyo kwa muda huo kulingana na huo msimu na hiyo season au namna ambavyo wamenichukua na dau hilo ambao nimeconfirm. And then when I'm done nitaachana, nitarudi kwenye majukumu yangu kwa sababu sawa, as a celebrity you have to communicate the whole theme. Yani hizi media zote tunazihitaji. Mimi binafsi sizungumzi hapa, mimi sina tabaka. Mimi napeleka product yangu the whole media, hata kiona mstahiki kupiga spigi au hata kiona stahiki Barnaba kupata nafasi sipata, lakini sijai mkosea mtu. Ushakusikia Barnaba na matatizo na mtu? So mimi and that's my profile, sina tatizo. Wale wanaochukua hizi kama kuvisasi vya kweli ndio wanaharibu. Ningewashauri tu pia wakue kiakili, wawe watu wazima. Hizi changamoto ni vitu vya kawaida. Tunahitaji motivation ya kukuza muziki kutoa hapa na kulikuza taifa kwenye sanaa, sio kugombana kwenye sanaa.
Ikaingia ile moja alafu mnafanyia hivi kubwa. Ikazua utata sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu wakamjia juu sana Farid Kubanda miongoni mwa watu ambao walikuwa wakiperform kwenye Fiesta. It looks like wao walichukulia so personal, we don't know. Kwako wewe ulipokeaje hii baada ya watu kumjia juu, lakini ilikuwa slogan as you're saying, alikuwa paid kwa alikuwa anatakiwa kufanya as mabosi wanamtaka.
Mimi no comment, siwezi kuzungumzia hilo sana. Kwa sababu unajua nikitaka nikaanza kulijaji hilo, nitaanza kumjaji aliyemsema. I don't need to mention someone. It's someone ambaye amemsema na someone ambaye amesema. Kwa hiyo the best thing is this is my position and that's why you coming to kuniuliza maswali. And I think hapa ndo ni ending. Kuhusu Fid Q na huyu jamaa ambaye mkubwa wetu Babu Tale wanapatikana.
Watafuta.
Unaweza ukatafuta wakagugu
Anyways, Barnaba una tattoo ngapi kwenye mwili wako? Musa, hii hapa imeandikwa my eyes you will, is this eyes ndio?
mimi na tatu tano.
In my eyes you will always be the most wonderful gift ever given to me. Who is this by the way? Ya nani?
Yani acha kabisa. Huyu ni mtu ambaye tunashare maungo ya mwili.
Hii tattoo imepigwa lini? Ili niotee.
Ina miaka inatimiza mwaka na nusu.
Aya, nijua miaka 3 nitakusema ma Steve huyu.
No comment.
Ana mwaka na nusu.
Mpenzi mpya wa Barnaba hawezi kuwa na mwaka.
Sidhani kama mpenzi mpya wa Barnaba wameshatimiza mwaka na nusu kwenye mahusiano.
Yaani why nimekwambia mtu ambaye tunashare naye maungo ya mwili. Wewe ulifikiria nini kwa haraka haraka?
Mungu wa mwili of course ni mke.
Hapana, huyu ni mamangu ambaye amenizaa.
Impossible, eh?
Alinitoa tumboni kwenye maungo yake ya mwili nikazaliwa. That's the message.
Raha ya Barnaba ni Mswahili sana, afu msanii.
Hapana, nimekujibu vitu ambavyo viko right kabisa. Mtu ambaye nimeshare naye maungo ya mwili.
Okay. Hapa kuna hii hapa nyingine. Hii yeah, hii Steve hii huku.
Steve huyo. Bless. Huyu ni mtoto wangu wa kike anaitwa Maria.
Okay. Nice. Ndio mwisho hapo, hamna tatu nyingine.
Mwisho kuna fulani kubwa sana. Isiweze kukufungulia hii ambayo naweza nikamfungulia shemeji yako kidogo akaona tukiwa kwenye faragha huko. Uanze kuona hapo kwa kimbia interview karibika hapa.
Eh bana, umeachia album yako mazee. One of the greatest album. Mimi kiukweli hainisumbui kabisa kwenye masikio yangu kila nikiisikiliza. Hongera sana mazee. Let's talk about it. Before tulikuwa tunatamani kujua utaiuzaje. Sasa hivi nadhani tunaweza tukaongea umeiuzaje na malipo yapoje.
Mauzo mazuri na nadhani mimi ni mtu wa pili sasa hivi kwa mwaka 2018 ukitoa Vanessa ambao wamefanya vizuri kwenye mauzo ya East Africa na naendelea kuuza, na ikifika Januari tarehe 15 nitatoa dashboard yangu ya mauzo, the whole platform and how much I get it. Nimepata shilingi ngapi, kuweka motivation hivi hata kama ni kiasi kidogo, kutia moyo watu waendelee kuthubutu na kujaribu. Lakini pia wasawa, albamu yangu mimi ilikuwa iko organized na makampuni mbalimbali kama sijui kama naruhusiwa ku mention, kama Tigo, kama Fastjet, kama Udetak, na vizuri Boomplay, na Slide Visual ambao ndio wame own hii album. Kama Slide Visual ndio wame distribute, wamesimamia album, wao ndio wana mamlaka na hizi vitu vyote ambavyo nimefanya. Mimi nilitengeneza product kwenye mambo ya mauzo na kupeleka marketing sokoni. Slide Visual, the whole content wanahusika. And shout out to my man, Man Ninja Max Carter.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.